Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Kwenye Pitapita of course kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, na kabla basi niweze nikujuze pale, of course takuwa naanzia hapa Mwiki Kasarani, hapa jijini Nairobi, eneo la Mwiki Kasarani. Na kabla pale nikumbushe tu kwamba iwapo ndio unajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo basi niruhusu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Naam. Nikafika eneo la Mwiki Kasarani. Mwiki Kasarani, klabu moja kutoka klabu moja cha hapa aliwaacha. Naam, katika klabu moja hapa aliwaacha wengi vinywa wazi alipoelekea msalani na kinywaji chake mkononi. Polo alidai kwamba alihofia warembo waliokuwa wamekaa karibu naye anakasema hivi ati hawa warembo siwaamini, mnataka waniwekee mchele kwa kinywaji changu ni zubae hapa, Polo alieleza. Kwa hivyo jamaa anaenda na glasi kwa anaenda kwenye chumba cha haja. Kisa na maana anaogopa watu ambao amekaa nao wanaweza kumwekea mchele bana. Kwa ukimwekea mchele, unajua mchele ili alale, wamuibia. Akasema siwaamini hawa. Semi kitu. Ni wa kutoka wapi? Semi kitu. Wewe unafikiria ni wa wapi by the way? Unafikiria ni wa wapi? Haya, your guess is as right as mine. Nimeachia hapo. Nikitoka pale nikavuka mpaka eneo la Chuka. Chuka Tharaka Nithi. Watu wa Tharaka Nithi mpo? Kule Chuka, mwanadada mmoja kutoka eneo hili aliwaka kwa hasira alipogundua kwamba zawadi alizoletewa na ndugu yake baada ya kujifungua zilinunuliwa kwa pesa zilizopatikana na baada ya kuuza shamba lote waliloachiwa na baba yao miezi michache baada ya mzee kuaga dunia. Kwa hivyo unajua amefika mahali sister ameolewa na amefika mahali amepata mtoto. Kwa hivyo ameletewa zawadi. Kuangalia akashindwa, ndugu yangu leo amekuwa mkarimu aje, mbona analetea zawadi hizi? Kumbe ameuza shamba ambalo aliachiwa, mali ambayo aliachiwa na marehemu baba yao. Sasa ameuza akanyima sister yake, alafu ndio anaona sister yake aliongea vibaya, so acha nimpatie naye ale kidogo. Sister yake akaulizia, aliona hii si kawaida, akagundua kweli, akamwambia zawadi zako umeniletea za ati kuona mtoto, staki. Hata kama kuna pesa yako hapo ndani, staki. Na akakataa kata kata. Alikuwa na haki kata. Okay. Naam. Ukitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la kule Vihiga, kule Ingo, kule Mazugi. Watu wa Mazugi mpo kule Vihiga, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea ambacho ni cha kustaajabisha zaidi, ambapo basi kuna mchungaji mmoja katika eneo hili, kanisa moja la kule Mazugi Vihiga, ambaye basi alifika mahali akawa wakatofautiana na shamasi na baadhi ya viongozi pale, kutofautiana tu kwa sababu ya misimamo fulani ama maamuzi fulani ya kikanisa. Na mmoja wao mwenye alikuwa, unaona ni zile kanisa ambazo ziko na ngoma alafu ako mpaka na kengele. Kwa hivyo kuna mmoja ambaye hupiga kengele, kuna hiyo kengele chuma fulani, alafu anapiga ting ting, inatoa sauti fulani. Kwa hivyo hiyo chuma ya kupiga kengele, chuma mild steel, akachukua hiyo chuma akarusha nayo mchungaji, pa kamgonga kwa forehead, akapasuka hapa kwa forehead, akaanza kumwagika damu kwa kanisa. Vita mpaka kwa kanisa, vurugu tu. Kanisa ni la Mungu, mbona twang'ang'ana tukavurugana juu kwenye kanisa? Surely, surely. Anyway, ilifanyika wapi? Kule Ingo Vihiga, kule Mazugi, Western kule. Naam. Kitoka pale basi nikavuka tena moja kwa moja mpaka eneo, of course ulimwengu una mambo. Nikavuka mpaka eneo la Makupa Mombasa. Makupa Mombasa kuna, na kabla nifike pale of course nilivuka mpaka kule Bondo, kule Siaya. Bondo Siaya kuna mama mmoja wa hapa alimtetea vikali mwanawe akisema hakuwa amefanya kosa kuoa mke anayemzidi umri, akidai mwanadada huyo alikuwa mke shupavu. Majirani walidai kwamba mama huyo alihusika pakubwa kwa kumchagulia mwanawe mke ambaye anamzidi umri. Kwa hivyo akakasirika. Unajua kile ambacho kinanishangaza ni kwamba wanadamu ni hatari. Mtu akifika mahali ameoa, ni mke wa mtu, mume wa mtu, hamjua na yeye, hamna pilipili sio ile ya kuwasha nini. Ndio anaanza kuangalia anasema, huyu tunavyoona ni kama anamzidi na miaka, huyu anakaa kamzee kidogo, anamzidi na miaka. Sasa inakuhusu nini wewe? Inakuhusu sikio wala ndewe? Wachana maneno ya watu bana. Kwa hivyo anaingilia pale akasema, hey, lakini wewe kuangalia umri wa kwake, wachana. Kwa hivyo akapiga kelele, lakini mama, kama basi ni wewe ndio ulipanga njama wawane hao, uko na nia gani? Mbona ulikuwa so instrumental ili wawane?
Ni kuna kitu iliangalia, kuna pesa ama kuna nini? Semi kitu. Naam. Nikimaliza pale nikarudi pale eneo la Makupa Mombasa, pale ambapo nilikujuza, ambapo kuna dem mmoja wa hapa alimkemea vikali buda mmoja aliyekuwa akiwa na nia ya kumwoa, kwa sababu alikuja kugundua kwamba of course ukiangalia huyu ni mzee ambaye ako double her age. Mzee ambaye ako double. Kama kwa mfano kama ako 25, huyu mzee ako 50. Kama ako 30, huyu mzee ako 60. Alafu ndio huyu amekuja na ana nia ya kumwoa. Akamwambia, wewe mzee huna adabu. Hata hujiheshimu mwenyewe. Ndio huyu unakuja hata huna adabu. Akamkemea. So naangalia hii ya eneo la kule Makupa Mombasa, na vile vile pia ile ambayo ilifanyika eneo la Bondo Siaya. Semi kitu. Nikimalizia basi, ruhusu nimalizie eneo la Ngoliba Kiambu. Ngoliba Kiambu, kuna jombi mmoja kutoka hapa alimfokea kaka yake akimtaka akome. Huyu kaka yake ni ndugu mkubwa, lakini ndugu huyu hajaoa, kazi yake ni kunyemelea tu wa ndugu yake mdogo. Surely si utafute wa kwako, tabia gani? Shindwe mfululizo. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nijuze lipi limekubamba zaidi, ama kama una maoni pia chini ya video hii kuna comment section. Na zaidi pale hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then ukishamaliza kusubscribe click notification bell, kuna alama kengele pale chini, just click pale, then copy the link hapa juu and share, na vile vile pia click thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo narudia tena, kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Ni kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, ambapo ulimwengu huu una mambo bwana. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.